Kama amehudhuria. Lakini kama hajahudhuria pia mpe hongera kwa siku yake ya leo kuweza kufika siku ya mwisho. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo mwambie yeye amekuja kwenye utukufu wa mwisho. Kwa hiyo tunaamini kuna kitu ambacho anaenda kukipata. Ninapenda nimshukuru Mungu kwa sababu semina hii kwetu ilikuwa ni kama malimbuko kwenye kanisa letu, ndo semina yetu ya kwanza. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Lakini kila mwezi tutakuwa tuna semina. Na yani kuanzia mwezi huu wa 5 mpaka mwezi wa 12 tunafunga, tutakuwa tuna semina angalau siku 3 4 3 4. Na pia itakuwa kila wiki ya pili, kila wiki ya pili ya kila mwezi tutakuwa tuna semina. Na wiki ya mwisho tuna mifungo yetu ya siku 5. Ninaamini mpaka mwaka mwisho utakuwa umekuwa sana kiroho. Utakuwa ukiwa unatembea kuna pepo lenye linakimbia kwanza. Lakini yote ni kwa ajili Mungu ametupa neema. Ukipata muda wa kumsifu na kumwimbia Mungu, muimbie. Na ukipata muda wa kuomba, omba. Maisha yetu yamefungwa katika siri kubwa mbele za Mungu. Na iko siku tutarudisha hesabu. Kwa hiyo hesabu yako hiyo imekamilike basi, isiwe ina magepu magepu ndani. Kwamba nilimtumikia Mungu, nilimtafuta Mungu nikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nazidi kumuomba Mungu, isipite wiki ikapita kavu. Yaani isipite wiki tukakutana tu Ijumaa na Jumapili. Lakini Mungu akinipa kitu katikati ya wiki, utaona tangazo, tutakutana. Hata wiki ijayo kuna kitu Mungu amenipa Jumatano, tutakutana. Angalau mara moja. Mchungaji wenu bado ni kijana, ngoja nitumike. Na mikesha tupo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tuna wakati mzuri sana wa kufuta zile asili zetu. Kama kulikuwa kuna maneno, kuna vitu vingi vimetajwa ama tunatembea nazo. Leo tunakwenda kubadilisha asili zetu. Inawezekana kabisa katika ulimwengu wa roho kubadilisha asili ambazo zimetukamata. Na sijui itakuwaje, lakini natamani nikufundishe kidogo, alafu tutaenda kumsihi Mungu. Leo utaomba wewe, umwambie Mungu asili unayoitaka iende kwenye vizazi na vizazi vyako. Nini unachokitaka kiweze kwenda kwenye vizazi na vizazi vyako? Nini unachotaka kukibadilisha sasa hivi ambacho kilikuwepo hakipo hapo nyuma ila unakitaka? Kwenye ulimwengu wa roho tuna hiyo access ya kudimandi a new character, kudimandi mwanzo mpya, na ipo kibibilia, na nitakuonyesha kwa huyu huyu Lawi ambaye tulikuwa tunamwangalia. Ukiangalia mbali na Lawi kuwa na hasira na amekuwa muuaji, lakini bado ukisoma Biblia, Lawi yule yule alikuja kuwa kuhani wa Israeli. Israeli hawakuwa na kuhani mwingine zaidi ya Lawi, kabila la Lawi. Swali la kujiuliza, Mungu alikosa kabila la kuliinua kuwa makuhani mpaka achague kabila la Lawi? Kulikuwa kuna makabila 12. Kulikuwa kuna watu wapole sana. Kwa nini Mungu akuchagua hayo makabila mengine? Kwa nini Mungu ameenda kumchagua mtu ambaye alikuwa amerithi hasira kutoka vizazi na vizazi?
Kutoka kwa Lameki, nyuma ya Lameki kutoka kwa Kain. Kwa nini Mungu aliamua kumchagua yule yule asiyefaa? Sasa hivi anamweka tena awe anamtumikia yeye, sio ndugu zake, awe anamtumikia yeye. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Huyu ni Mungu anamwambia Yeremia, tena Yeremia akiwa mdogo sana, anamwambia Yeremia, sikia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Maana yake ukiwa katika viuno vya baba yako, hata kabla baba yako hamjui mama yako, hata kabla mama yako hajui kama atapata mtoto anaitwa Yeremia, mimi Mungu nilikuwa ninakujua. Angalia mahesabu ya Mungu. Maana yake vitu kabla havijaumbwa, wewe tayari Mungu alikuwa anakujua. Maana nyingine, kuna watoto na vitukuu tunatembea navyo, ama watoto wetu wanatembea navyo, bado hawajatokea duniani na hatujui watatokea miaka mingapi mbele, lakini Mungu sasa hivi anawajua. Alafu Mungu ametupa nafasi sisi watoto wake kuwasemesha hao watoto ambao wako kwenye viuno vyetu leo kwa ajili ya miaka 100 ijayo. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujawekwa katika tumbo, huna hata wiki moja, mimi Mungu nilikuwa ninakujua tayari, nilikuchagua. Alafu akasema hivi, kabla hujatoka tumboni. Angalia hiyo point. Ukiwa tumboni, kabla hujatoka, mimi Mungu nalikutakasa. Swala la kujiuliza, anamtakasaje mtoto aliyekuwa tumboni? Mtoto ana dhambi gani mpaka anamtakasa? Kwa maana nyingine, Mungu anajua tabia zetu zote na asili zetu zote. Kwa maana nyingine anamwambia Yeremia, kuna tabia za asili zilikuwa zinatembea na wewe katika viuno vya baba yako. Ulipoingia kwa mama yako haukuwa na dhambi yoyote, kwa sababu wewe ni mtoto, hujui jema wala baya, lakini asili ya kwenu ilikuwa iko pamoja na wewe. Na kwa sababu hiyo asili, mimi Mungu ninataka nikutumie kwa mataifa. Nitakachokifanya cha kwanza, nitaanza kudili na tabia za asili za kwenu, kwa sababu ninakutenga ili kuja kuwa kuhani wangu, kuja kuwa nabii wangu. Nitakachokifanya, nisipozitenga tabia za asili za kwenu, unaweza ukaja kuwa nabii lakini ukawa ni mwizi. Unaweza ukawaja kuwa nabii lakini nabii msengenyaji. Ni kwa sababu gani? Nilitakiwa mimi Mungu ni dili na karakta za kwenu ambazo zinafuatilia damu kizazi na kizazi kabla haujawa nabii. Kwa maana nyingine, kama Mungu hajatakasa huyo mtoto kwa kazi yake, basi wengi wanazaliwa wakiwa wana sifa za asili za kwao bila wao kujua. Na hizo sifa za asili au tabia za asili zinakujaga na kusubiria muda na wakati ufike ziweze kujitokeza. Mara nyingine anamwambia, kama nisingedili na hizi tabia Yeremia, ungekuja kuwa nabii mkubwa sana, lakini nabii mwizi. Kwa sababu gani? Tayari nataka uwe nabii, lakini sikudili na karakta kwanza. Sasa kwa Lawi, Lawi anakuja kuchaguliwa kuwa kuhani. Manake kama anachaguliwa kuwa kuhani, Mungu alizijua tabia za Lawi kabla Lawi hajazaliwa. Na kwa nini Mungu akamchagua Lawi? Hakuwachagua watoto wengine? Manake Lawi kuna sifa alikuwa nazo ambazo Mungu naye hizo sifa alikuwa anazitaka. Ujue kila mtu hapa duniani kusudi lako ni kitu kile ambacho Mungu alikuumbia uweze kufanya hapa duniani. Kwa maana hiyo, kama Mungu amekudesign uje kuwa mfanyabiashara, kuna sifa za ufanyabiashara ulikuwa nazo wakati unazaliwa, zilikuwa ndani yako. Kama amekuweka kuwa mtumishi wa Mungu, maana yake kuanzia uko tumboni kuna sifa za kiungu ziko ndani yako za kuja kuwa mtumishi. Adui anachokifanya ni kupindisha kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Tabia za asili zinasimama kwa madai ya haki. Kusema katika ukoo wao hawa hawaruhusiwi labda kuja kuwa matajiri. Ni tabia za asili. Hawa kwao wana hasira, hawa kwao wana kiburi. Hizo ni tabia za asili, zilikuwepo, zipo. Kwa hiyo kuna tabia za asili zinaweza zikashindana na mtu, lakini kuna nguvu za giza zinaweza zikashindana na mtu. Madhabahu za familia ama nguvu za giza zinapata uhalali kwenye tabia za asili, kwa sababu zile tabia za asili ziliingia kwa uhalali. Unakuta babu alitamka, kama hivi tunajua mzee Yakobo si alitamka, kwa hiyo zilikuwepo. Zisiposhughulikiwa, huyu mtu anaweza akawa mkubwa sana, lakini kuna tabia tutaanza kuziona za tofauti sana. Sasa kwa Lawi kuna vitu alikuwa navyo ambavyo watoto wengine kwa Yakobo hawakuwa navyo. Kitu cha kwanza ambacho alikuwa nayo anacho Lawi, Lawi alikuwa ni jasiri kuliko wenzake. Kitu cha pili, Lawi alikuwa ana maamuzi, humpangii maamuzi. Hakusubiri baba yake Yakobo amwambie nenda kaue wale watu wa Hamori, ndugu zake Shekemu. Aliamka kwa sababu dada yake amebakwa, akafanya maamuzi, akachukua upanga wake. Hajiulizi mara mbili, hana haja ya kukaa vikao. Ana maamuzi yake binafsi, lakini yuko tayari wakati wote. Lawi. Musa aliposema wanaotaka kuwa upande wangu, Lawi akajitokeza. Hakuangalia nyuma nini kinachofanyika. Yuko tayari wakati wote. Lakini Lawi alikuwa ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mzee Yakobo. Maana yake alikuwa ana nafasi. Lawi wa kwanza Ruben, wa pili Simeon, wa tatu Lawi. Jana au juzi tulisema kuna vitu tabia haziwezi kutokana hauna nafasi bado, hujafika kuna level Kuna nafasi huna, ndio maana kuna tabia zionekane. Ila ukiwa nayo hiyo nafasi, kuna tabia za asili zinakuja kwako. Maana yake Mungu kwenye Yeremia anasema kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake ulimwengu wa roho ulianza kumjua Lawi kabla Yakobo hajamjua Lea. Tayari ulimwengu wa roho ulikuwa unamjua Lawi ni nani na Lawi ana sifa gani. Manake Yakobo anatembea akiwa na ndugu yake Esau kwa mzee Isaka, tayari Lawi anafahamika na Mungu. Tayari ulimwengu wa roho unajua kuna mtoto anaitwa Lawi mwenye sifa za ujasiri, mwenye ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi binafsi, yuko kwenye viuno vya Yakobo. Yakobo hana taarifa. Manake tuko hapa, kuna watoto wetu ambao ulimwengu wa roho unawajua ni kina nani miaka 100 mbele. Sisi hatujui. Biblia inasema, Mungu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Manake the same ulimwengu wa giza unajua aina ya mtoto anayekuja kuzaliwa katika familia ya mzee Kiogo ya kwetu. Inajua kwenu Mtoto fulani ni nani kabla hata hajaja hapa duniani. Kwa hiyo anakuja duniani, ulimwengu wa roho unamjua huyo mtoto ni nani. Ibilisi atakachokifanya, atapambana lile kusudi la Mungu lisiweze kutimia kwenye maisha yake, aweze kupotea, ili asilifanye kusudi la Mungu. Na hichi ndicho kilichokuwa kinafanyika kwa Lawi. Adui alimjua Lawi ni nani, akaacha watoto wote 11 wa mzee Yakobo, akaanza kudili na Lawi. Hii tabia ya hasira haikutoka kwa Lawi, haikutoka kwa Yakobo, ilitoka kizazi na kizazi. Lakini kwa nini ilikaa kwa Lawi? Maana yake Lawi alikuwa anajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Lawi ni nani? Na Lawi ameshachaguliwa. Kwa hiyo tabia za asili zilipiga hodi kwa sababu tayari zinajua kwenye ulimwengu wa roho Lawi ana nafasi gani kuliko wenzake. Kuna muda usio na walaumu sana watoto wako na kuwachapa sana, ila waombee sana. Kwa sababu kuna tabia za asili ambazo zinawafuata na zimechagua wao, kwa sababu kuna kitu kikubwa cha kimungu kiko ndani yao. Ukiweza kuomba rehema na kuwaombea watoto wako, kuna kitu cha kile cha asili kitaondoka, alafu lile kusudi la Mungu litatokea kwenye maisha yao. Sasa usidili kama wanadamu wengine au walimwengu wanavyodili. Wewe dili kiroho, kwa sababu unajua siri iliyopo katika ulimwengu wa roho. Ninaamini kuanzia leo watoto wetu watabadilika sana. Sio kwa sababu tumechonga vifimbo vya kuwachapa, ila rohoni tumejua kudili na asili za kwetu. Mtoto wako mwingine anaingia kwenye mtego ambao sio wa kwake, anaingia kwenye matatizo sio ya kwake, ni asili inamfuatilia. Sasa tuangalie nini Mungu alikuwa anafanya kuhusiana na Lawi. Tuliangalia juzi, Lawi amezaliwa na Yakobo, si ndio? Babu yake ni nani? Ni Ibrahim, si ndio? Na Ibrahimu ni mtoto, ni vizazi 10 mpaka kwa Shemu. Shemu ni mtoto wa Nuhu. Nuhu ni mtoto wa nani? Wa Lameki. Mnajua hasira ya Lameki ilivyokuwa. Alimchubua mtu akamuua, mtu alimchubua akamuua, si ndio? Lakini Lameki ni uzao wa 6 kutokea kwa nani? Kwa Kaini. Kaini alikuwa pia na hasira akamuua ndugu yake nani? Abel. Kwa hiyo kitu cha Yakobo kimetembea asili na asili na asili na asili mpaka kimemfikia nani? Mpaka kimemfikia Lawi. Sasa Mungu alianza kumtafuta Lawi siku nyingi kwa sababu ya sifa ambazo nimekutajia na kwa sababu ya Yeremia pale anapolisema, na alikujua kabla sijakuumba, na alikujua. Sasa Abraham kuna kipindi alikuwa anaishi na ndugu yake Lutu, afu akatengana. Alafu Lutu akaja akatekwa. Abraham akaenda akapigana, alipopigana akamchukua Lutu akamrudisha. Alipokuwa anarudi akakutana na mfalme anaitwa nani? Melkizedeki. Haleluya. Tunaifahamu hiyo story eh? Wakati amekutana na Melkizedeki, kuna kitu Abraham alifanya. Alipewa chakula na Melkizedeki, akala. Alivyokula, Biblia inasema akatoa sadaka. Sehemu ya ngapi? Ya 10 ya vitu vyote. Akampa nani? Akampa Melkizedeki. Alafu ukisoma kwenye Agano la Kale haijaelezea chochote kilichokuwa kinafanyika katika ulimwengu wa roho wakati Abrahamu anafanya kile kitendo. Ila Agano Jipya limeelezea wakati Abraham anatoa ile sadaka, kuna kitu kinachohusiana na Lawi kilikuwa kinafanyika. Fungua na mimi kitabu cha Ibrania mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo Melkizedeki amempa Abraham chakula, Abraham akatoa sadaka, si ndio eh? Ni kitendo cha kawaida sana alikuwa anakifanya Abraham cha kutoa sadaka.
Lakini tuangalie kwenye ulimwengu wa roho ni nini kilikuwa kinafanyika. Nisomee.
Waebrania 9, Waebrania 7 mstari wa 9 mpaka wa 10.
No, 7, 9 na mstari wa 10.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Unaona, wakati Abraham anatoa sadaka, kutoka Abraham mpaka Lawi ni vizazi 4, ni miaka zaidi ya 400. Wakati Abraham anatoa sadaka, hata Isaka hajazaliwa. Na yeye Abraham alikuwa anatoa tu sadaka kikawaida kwa Melkizedeki. Lakini Mungu ameshamchagua Lawi miaka 400 Lawi hajazaliwa, tayari Mungu ameshamchagua Lawi. Anajua kuna mtoto anaitwa Lawi atakwenda kuzaliwa katika hii familia, na huyu mtoto ni wa tofauti kwa hizi tabia, na kwa sababu ya hizi tabia na mimi Mungu ninamtaka huyu mtoto. Kwa hiyo Mungu anaanza kumtenga Lawi. Ukisoma kwa Yeremia alisema na alikutakasa ukiwa tumboni mwa nani? Mwa mama. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu kutakasa na kutenga watu wake kabla hawajazaliwa. Mungu anaanza kupambana nao, anaanza kumtafuta Lawi. Haisemi alimtafuta Naftali, Biblia haisemi alimtafuta Dani, Biblia haisemi alimtoa Yusufu. Biblia inaenda straight, inasema Lawi, wakati Abraham anatoa sadaka, Lawi alikuwa katika kiuno cha Abraham, naye alitolewa sadaka. Kwa hiyo unaweza ukaijua vita ya Lawi ilikuwa ni kubwa kwa sababu tayari Lawi kuna kitu cha kimungu kiko ndani yake. Biblia haimsemi Musa, inamtaja Lawi. Inasema hivi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Swali la kujiuliza, baba yake Lawi ni nani? Tujibu wote, baba yake Lawi ni nani? Kwa nini anatajwa Abraham? Manake nyingine, wewe miaka 1000 nyuma babu yako wakati anaitoa sadaka kwenye mizimu, na wewe ulikuwa umetolewa sadaka. Mara nyingine, kama kuna maagano babu yako alifanya miaka 1000 nyuma ya kula vyakula vya madhabahuni kama sehemu ya maagano, na wewe ulikuwa katika viuno vya babu yako. Miaka 400 na kitu nyuma, wakati Abraham anafanya kitendo cha kutoa sadaka, Lawi na yeye na wenzake walikuwa pia wanatolewa sadaka. Ndio maana usiseme tu mimi sina tatizo sababu nimezaliwa kwenye familia ya kilokole. Hatuangalii miaka 5 nyuma, tunaangaliaga miaka elfu na elfu nyuma babu zetu walikuwa kina nani. Sasa ashumu Abraham angekuwa hatoi katika madhabahu ya Mungu wa kweli Melkizedeki, alikuwa anatoa katika madhabahu za kiganga. Manake mpaka Lawi alitolewa kwenye madhabahu ya nini? Ya kiganga. Kwa hiyo Abraham, na Mungu amwambii Abraham kwamba unavyotoa unakiingiza na kizazi chako kwenye madhabahu. Mungu amwambii. Abraham alitoa tu sadaka ya fungu la 10 kwa nani? Kwa Melkizedeki. Kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Ndio maana wewe unaendaga kule nyumbani kwetu sisi Wachaga, unasema ni matambiko tu, nilitoa tu shilingi 1000. Haujui unaleta madhara gani kwenye uzao wako wa kizazi na kizazi. Wajukuu wako watakuja kusafa miaka 1000 mbele kwa sababu wewe ulishiriki ibada ya kutoa 1000 kwenye madhabahu ya kwenu. Ndio maana usikubali hizi sadaka zikiwa zinafanyika kwenu na wewe ukashiriki. Haujui nini unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uko serious kuliko ulimwengu wa mwili. Hawaangalii kiwango cha sadaka, wanaangalia commitment ya kwako wewe na uzao wako.
Kwa hiyo wewe ni madhara ya nini kilifanyika miaka 1000 ya babu yako. Wewe ndiye madhara yake. Na Lawi inawezekana hajazaliwa kwako, atazaliwa kwa watoto wako. Wanafuatilia kitu ambacho babu yako alikifanya miaka 1000 nyuma. Agano Jipya linafunua kwamba alivyokuwa anatoa baba yetu Abraham, alikuwa anamtoa na Lawi. Alisema alitoa sehemu ya 10. Kwa hiyo Lawi alitengwa na ndugu zake wote, alafu Lawi akapewa madhabahuni, akakabidhiwa madhabahuni. Manake Lawi alishapewa au alishakabidhiwa kwenye madhabahu kuwa kuhani kabla hajazaliwa miaka 400 nyuma. Tayari anatakiwa kuja kuwa kuhani baadaye. Kwa kitendo cha Abraham kufanya hivyo kwenye ulimwengu wa giza na madhabahu ya babu na babu kabla ya Abraham zikasikia kwamba kuna mtoto anaitwa Lawi ameshatengwa kuja kuwa kuhani wa Bwana. Kilichofanya kikachukua asili ya kwao, hasira, kikamtafuta aliyetolewa sadaka na Abraham, ndicho akachokupewa, akapewa ile hasira. Maana yake nini? Inawezekana wewe tabia zingine unapambana nazo kwa sababu kuna kitu cha kimungu ndani yako na ulimwengu wa giza unajua inaleta iko kitu ili kile kitu cha kimungu kisiweze kuonekana kwenye maisha yako. Inawezekana Mungu amekudesign kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania. Miaka na miaka ishatambulika kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza unajua kinachofanya hawataacha kudili na wewe usiweze kufanya biashara, ukaajiriwe, ukawe mwalimu, ukawe tu mkurugenzi, lakini biashara kwenye kusudi la Mungu usije ukalishika. Angalia vita vya Lawi. Lawi amekuja kuwa muuaji, lakini tayari kwenye ulimwengu wa roho Lawi anatakiwa kuwa nani? Kuhani. Kuhani na muuaji ni wapi na wapi? Ndio maana nasema kuna watoto ambao wapo kwenye familia zetu, Mungu alishawachagua kuwa makuhani, lakini sasa hivi ni wavuta bangi. Ukiona hivyo ni vita inayopambana kwa sababu ulimwengu wa roho unamjua huyu mtoto ni nani. Hata wewe kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako sicho hichi ambacho nakifanya, kwa sababu ulimwengu wa roho ulikuwa unakujua wewe ni nani. Imediverge njia ambayo Mungu alikuwekea, ila leo tunabadilisha asili zetu. Sasa sijajua kwa sababu ya muda, afu somo ni tamu. Mungu anisaidie. Leo tukishindwa Jumapili itabidi tuje kuendeleza. Au katibu tuongeze kesho. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema Abraham, Lawi ameshatolewa kati ya wenzake, si ndio? Katika sehemu ya 10 ya wana wa Yakobo tayari Lawi ameshatolewa sadaka. Lakini Yakobo hajaambiwa chochote na mzee Abraham wala na baba yake Isaka kwamba katika watoto wako kuna mtoto tayari ameshatolewa sadaka atakuja kuwa kuhani. Kwa hiyo Yakobo akazaa watoto wangapi? 12. Katika watoto wake Mungu anachokitafuta Lawi arudi kwenye mstari unaotakiwa. Lakini Lawi alipofika umri wa kuwa kijana akafanya tukio baya sana, akaua wa vijana wa nchi nzima. Baba yake akamlaani, akasema na ilaaniwe hiyo hasira, ilikuwa kali mno, kwa upanga mliua mtu na mkakata mshipa nini wa ng'ombe. Alafu kuna kitendo baba yake akakitamka, akasema hivi, na wagawa katika Israeli. Fungua na mimi Mwanzo wa 49 mstari wa 7.
Mwanzo 49 mstari wa 7. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Umeona kitu anachokifanya Yakobo? Yakobo anamgawa Lawi katika nini? Katika Israeli. Yaani anamwambia hivi, Lawi, Haitakaa hata siku moja mkawa kabila linalokaa pamoja kwa sababu ya ukubwa wa hasira yenu. Sasa Yakobo anafanya kitu cha kiroho ambacho ajui kwamba katika kulaani kwake Mungu haioni laana, Mungu anaona Yakobo anatimiza neno alilolisema Abraham. Unifuatilie. Yakobo anasema hivi, nitawagawa katika Israel na nitawatawanya katika nini? Katika Yakobo. Manake anawachukua, anawatupa. Ibrahim wakati anatoa alimtoa nani? Alimtoa Lawi katika wenzake. The same Yakobo anadhani anamkomoa Lawi, lakini katika ulimwengu wa roho alichokifanya Abraham na Yakobo anakifanya hicho hicho. Anamtoa Lawi kutoka kwa ndugu zake, anamtawanya mbali na wenzake. Walikuwa 12. Walikuwa 12. Abraham akamtoa Lawi akamweka madhabahuni, si ndio? Yakobo watoto 12 anasema na kutawanya nani? Na kutoa Lawi, ninakusambaza, nitakugawa katika Israeli. Manake anamwambia ya Lawi, hautakaa kuja kuwa na urithi katika nchi ya Israeli. Na peke yake Lawi ndiye kabila ambalo halikuwahi kuwa na sehemu yake. Ni kwa sababu baba yake Yakobo alifanya nini? Alimtawanya kwa ndugu zake. The same babu alitamka wakati katika ulimwengu wa roho Lawi alitolewa kwa wenzake. The same Yakobo anafuata alichokifanya Abraham, ila yeye anakuja katika ulimwengu wa damu na nyama, anamtoa katikati ya ndugu zake. Maana yake Mungu anataka kufikia mataifa yote, lakini atawafikiaje mataifa yote? Ni lazima Lawi awe na kitu ambacho baba yake atasababisha mgawe. Maana yake katika mataifa 12 ya Israeli, Lawi alikuwepo katika kila taifa kama kuhani wa Mungu. Lakini alikuwepo kwa sababu gani? Yakobo alimtawanya. Manake Yakobo asingesema na kutawanya, Lawi asingekuja kuwa kuhani kwa mataifa yote. Manake kuna mistake zingine madhabahu zetu zilifanya au babu zetu walifanya. Wao wanadhani walikomoa baba zetu, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anaichukua negative yao na kuichange na kuwa positive kwenye maisha yetu. Baba yako alisema hautakaa uoe mwanamke mweusi, kumbe anashindwa kuelewa Mungu anakuletea mzungu uoe ili uwe mzungu aje kuwa mtu wa kimataifa. Mbona umeitikia kwa nguvu? Inawezekana babako alisema katika familia hii hakuna mtoto atakaye miliki kiwango fulani cha fedha. Kwa sababu amehitaja fedha, Mungu anabadilisha lile neno. Hautamiliki kiwango hiko ukiwa pale nyumbani kwenu, lakini ukienda kwenye mataifa utakuwa unashika baadhi ya fedha ambazo kwenu hakuna mtu aliyewahi kuzishika. Ndio maana nakwambia tunaweza leo tukabadilisha hatima zetu ambazo zilikosewa miaka 100 nyuma na zikaleta baraka miaka 100 mbele. Imagine Yakobo leo hii angefufuka akaambiwa Lawi ni kuhani, Yakobo angebisha. Akasema Mungu nilikosea kwa sababu nilimlaani huyu mtoto asiwe na makazi. Alafu Mungu anasema hukukosea, laana yako ulikuwa hujui unachokitamka, ila laana yako ilikuwa ina asili ya Abraham. Ulitakiwa utamke hivi ili Lawi asikae, Lawi atawanyike awe kuhani wangu. Mistake za kwetu, we turn it into positive today. Walisema tutazaa, tutasema tumbo litazaa. Walisema mlikuwa maskini, tutasema tutakuwa matajiri. Walisema mtakuwa mafukara, tutasema tutakuwa na vingi. Kila negative walioitamka kwenye ulimwengu wa roho tunaibadilisha. It's a principle.
Nifuate. Haikuishia hapo. Akapita Yakobo, Yakobo akaingia Misri. Wakati wanataka kutoka kwenye nchi ya Misri, unajua kitendo cha mwisho nini kilifanyika wakati wanaongozwa na Musa? Mungu alisema wachinje, sawa? Na kwenye mimo ya malango yao wapake nini? Wapake damu. Alafu agano ukisoma kwenye Kutoka iliishia hapo. Lakini kuna kitu cha kiroho kilikuwa kinafanyika wakati wanachinja na kupaka zile damu. Lawi alikuwa anahusika kwenye ile sadaka. Lawi, kumbe target nzima haikuwa kwa sababu ya kitu kingine, ilikuwa ni kwa ajili ya upatanisho wa Lawi na Mungu. Wakati Israeli nzima inafurahia kuchinja na kupaka kwa sababu ya ukombozi, Mungu alikuwa haangalii tu ukombozi wa kwao, kwa sababu Lawi kuna dhambi ya asili ya kwao, na principle ya kiroho ni lazima kama unataka kufuta damu itumike kufuta. Mungu alikuwa anaitafuta damu kwa sababu Abraham alishasema na alimtoa Lawi, lakini huyu Lawi kuna dhambi za asili zinamfuatilia. Kitu gani nitakachokifanya Mungu niwe na uhakika, niwe na uhalali wa kumtoa jambazi aje kuwa kuhani? Ni lazima damu itumike kwa Lawi, na ni lazima itumike bila wao kujua kwamba wanachinja kwa ajili ya Lawi. Mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. When they think what they did kutukomoa, Mungu anasema hawajawakomoa, ila wameshindwa kujua katika ulimwengu wa roho wanachokifanya. Ninakulaani, utakuwa hivi. Babu yetu hawakujua, lakini sisi ambao tuko mwilini katika roho tunajua ambacho kinaenda kufanyika. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu 3:13 uone kilichokuwa kinafanyika wakati wanachinja, wakati wanatoa zile sadaka.
Hesabu 3:13. Kwa kuwa hao walizaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wanyama, watakuwa wangu, mimi ndimi Bwana.
Angalia, ukisoma hiyo Hesabu 3:13 anasema hivi, twende taratibu. Kwa kuwa hawa wazaliwa wa kwanza wote ni wangu, katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, na wanadamu wa wanyama watakuwa wangu mimi Bwana. Mnaona eh? Kwa hiyo wakati wanachinja, wakati wanapaka, Mungu alikuwa anaipokea nini? Sadaka ya damu kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza wote. Lakini Lawi sio mzaliwa wa kwanza. Lawi ni mzaliwa ngapi? Kwa nini mchungaji unasema sasa Lawi alikuwa anatolewa sadaka? Rudi mstari wa 12.
Mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote.
Hapo hapo Mungu anasema hivi, tazama nimemtoa nani? Lawi badala ya wazaliwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Maana nyingine kuna Ruben, kuna Simeon, kuna Lawi, si ndio? Kumbe Mungu wakati anatoa ile sadaka anasema ni kwa ajili ya wana wa kwanza, ninawakomboa wana wa kwanza. Lakini target haikuwa Ruben. Anasema hivi, katika nafasi ya Ruben nilimtoa Ruben nikamweka nani? Lawi. Kwa hiyo wakati ninatoa hii sadaka nilikuwa ninamkomboa Lawi na sio Ruben. Ninarudia. Mimi tazama nimewatwaa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza. Kumbuka Abraham alitoa fungu la 10, alimtoa nani? Lawi. Hapa Mungu anasema na nimemtoa tena nani? Lawi. Badala ya nani? Badala ya Rubeni, mzaliwa wa kwanza. Hii sadaka ilitakiwa iende kwa Rubeni, lakini Rubeni nimemtolea hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Rubeni ndio alitakiwa kuwa kuhani, lakini Rubeni amepoteza sifa ya kuwa Kuhani, sifa ya ukuhani imekwenda kwa Lawi mtoto wa tatu. Na kwa sababu hiyo, lakini kuna vitu vya asili vinamfuatilia Lawi. Kuna hasira inamfuatilia Lawi. Hawezi kuwa kuhani alafu bado ana hasira. Lazima mimi Mungu ili nifute kitu ambacho Kaini alikifanya na kitu ambacho nilitamka kwa Kaini kikaenda mpaka kwa Lamek, kikaenda mpaka kwa Lawi. Ninatakiwa mimi Mungu niipokee sadaka kwa ajili ya huyu huyu Lawi. Anasema badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, ninamtoa Ruben, ninamweka Lawi, kwa sababu Lawi alishatolewa sadaka na babu yake Abraham. Kwa sababu Lawi ana sifa za kipekee. Lawi ni jasiri kuliko watoto wengine wote. Lawi ana uthubutu. Lawi anaweza kuilinda madhabahu yangu. Lawi anaweza kulitetea jina langu. Lawi anaweza kwenda kwa mataifa. Lawi anaweza kukimbia, lakini ni mzawa wa tatu. Alafu ana hasira, lakini Mungu nitabadilisha taratibu katika dunia. What he did to Lawi is going to do it today.
Amen.
Si walisema we ni fukara, we change it today. Si walisema we ni tasa, we change it today. Si walisema wewe sio mtu wa kufanikiwa, we change it today. Kama sehemu ya Ruben alikaa Lawi, kuna sehemu amekaa kina Ruben, tutawatoa kwa nguvu.
Amen.
Lawi lazima nirudi kwenye sehemu yangu. Haijalishi mazingira yanasemaje, siangalii mazingira, ninaloliangalia ni neno la Bwana la ahadi katika maisha yangu. Alisema umebarikiwa, nimebarikiwa. Sitaki kujua historia ya kwetu. Walisema sifai, sitaki kuangalia. Ninaliangalia neno la Bwana, ndilo nalolifanyia kazi. Ruben anatoa macho, hajui kinachoendelea. Alafu Mungu anamwambia Musa, hamkujua mlichokuwa mnakifanya. Nilikuwa nafanya kwa ajili ya Ruben. Hata Wamisri tuliowaua ilikuwa ni damu kwa ajili ya Ruben. Upatanisho wa mimi na Ruben. Kwa sababu kimetembea hiki kisa miaka na miaka. Ruben hawezi, Lawi hawezi, lakini nafanya kwa ajili ya Lawi. Ikapita miaka na miaka. Ikafika muda wakiwa njiani, muda ukafika, Mungu akamwita Musa. Akamwambia muda umewadia na muda ni sasa. Wale waliokuwa na hasira, wale waliokuwa wauaji, waite, waambie Bwana amesema hivi, kuanzia sasa ninyi ni makuhani wa Bwana. Ninyi sio wauaji tena, ila ninyi ni makuhani wa Bwana. Imagine, ni kwa neno dogo alipoambia tu mmetengwa kwa ajili ya Bwana, automatically tabia za Lawi zote za kuua zikabadilika. Baada ya hapo huoni Lawi akiua mtu tena. Huoni Lawi akiwa mkali tena. Lawi kutoka kuwa na hasira anakuja kuwa mtumishi wa Bwana wa madhabahuni, na akaambiwa usifanye kazi nyingine, madhabahu ndiyo itakayokulisha. Kutoka kwa mtu muuaji mpaka mtu mnyenyekevu. Jana ameua watu 3,000, leo Mungu anambadilisha, sio muuaji tena, ila ni mtu anayefanya kazi katika madhabahu yake. Mungu leo anakwenda kubadilisha majambazi kuwa watumishi wake. Mungu anakwenda kubadilisha wavuta bangi kuwa watu wanaofanya kwenye jamii. Mungu anaenda kubadilisha makahaba kuwa wainjilisti wake. Mungu anaenda kubadilisha mafukara kuwa watu wenye thamani kwenye jamii. Mungu anaenda kukubadilisha muonekano wako kuwa muonekano wa kimungu. Kama alifanya kwa Lawi asiyefaa, atafanya kwako unayefaa mara 100 zaidi. Rahabu alikuwa kahaba katika mji wa Yeriko, lakini Rahabu aliokoa familia yake. Rahabu akaja kuwa mtumishi wa Mungu, anawatunza watoto wa Mungu, alafu anaokoka yeye na familia yake. Kahaba, kahaba anapona kwa sababu Mungu anabadilisha asili za watu. Baba yake alikuwa anamuita kahaba Rahabu, walimtenga kwao, lakini aliwaambia hivi, kama mnataka kupona Njoeni mkae katika nyumba yangu, ndipo kuna ukombozi. Ni kahaba kweli, lakini kuna neno la Bwana la kuniambia tutakuhifadhi wewe na nyumba yako. Mnataka kupona, njoeni kwenye nyumba ya kahaba, kwa sababu nina neno la Bwana, sio tabia za wanadamu. Tunachokibadilisha leo ni software ndani yako, automatically hardware itabadilika. Hatudili na hardware kama software bado iko vile vile. Tutabadilisha software za asili ya mizimu ya kwetu, automatically muonekano wako na kazi zako zitabadilika. Kama aliweza kumbadilisha Sauli, Farisayo, alikuwa anaua mitume, Mungu akambadilisha, akatoka kuitwa Sauli akaitwa Paul. Afu akamwambia nitakutuma kwa mataifa. Asiyefaa Mungu anambadilisha. Asili ya Sauli ni muuaji. Kuna kipindi anaenda kwa wanafunzi hawataki hata kukaa naye. Anania mwenyewe anasema hapana, yule aliyekuja kwa ajili yetu huku Dameski kutuua sitaki. Mungu anasema hapana, hapana, hiki ni chombo changu sasa hivi. Daudi asiyefaa alikuwa anachunga mbuzi, kondoo kule polini. Nani alitegemea Daudi atakuja kuwa mfalme katika Israeli? Nani alijua? Lakini Mungu anatujua miaka 100, miaka 1000 mbele, akiwa sasa hivi anajua background zetu, lakini tukisimama kwa kuomba kwa imani tuna uwezo wa kuingia rohoni, tukaenda miaka 1000, tukabadilisha hukumu iliyotolewa miaka 1000, tukaweka future ambayo ina maana kwenye maisha yetu, kwa sababu tumejua principles za kiroho kubadilisha asili zetu. Wangapi wanasema leo ninabadilisha asili yangu? Leo ninatoka kwenye ule ufukara. Leo ninatoka katika kule kudharauliwa. Leo ninatoka katika yale madeni. Leo ninatoka katika zile shida. Leo ninatoka katika zile hasira. Leo ninatoka katika yale magomvi. Leo ninatoka katika zile mizimu. Leo ninatoka katika yale majini. Leo ninatoka katika yale mapepo, kwa sababu nina mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nina mamlaka ya kubadilisha asili ya kwetu, kwa sababu katika vinywa vyetu tumepewa mamlaka, uweza na nguvu. Haujui namna Mungu alivyokuumba. Hey. Anasema na ishara hizi zitafuatana nazo kwa wale waaminio. Kuna ishara unatakiwa utembee nazo, lakini kama utaamini. Ukiamini, umaskini umeishia hapa kwangu, watoto wangu hawatakuwa maskini. I'm telling you, watoto wako hawatakuja kuwa maskini. Ukisema ndoa za mitaala zinaishia hapa, watoto wako hawatakuja kuwa katika ndoa za mitaala, kwa sababu umevunja katika ulimwengu wa roho, umebadilisha asili. Lawi kutoka muuaji sasa hivi ni kuhani. We have time kidogo. Simama tuombe. I feel in my bones. Haja ya sitakubembeleza uombe. Hutaki asili, acha ije kwa vizazi vyako. Ila unaijua unataka kubadilisha, omba. Leo sikuwekei mkono. Leo ni wewe na Mungu, kwa sababu Mungu anakusikia. Nitakuongoza kwenye maombi, baada hapo nitakuacha uombe. Pambana na asili ya kwako. Jana uliandika asili ya kwenu, si ndio? Leo itamke. Kama jana uliandika umaskini, leo sema utajiri. Kama jana ulisema utasa, leo sema watoto. Sema kile ambacho unakwenda kukibadilisha kwako na kwa kizazi chako. Hicho ndicho unachotakiwa kuomba leo, kwa sababu tunabadilisha nini? Asili. Hata mimi nina ya kwangu leo ninaibadilisha, kwa sababu kuna ufahamu ambao sikuwahi kuwa nao. Nilikuwa namwambia mke wangu, sijawahi kupata aina hii ya mafundisho. Hata mimi ninajihubiria. A simple worship, alafu tuingie.
Damu ya Yesu.
No, sio damu ya Yesu. Fanya jambo jipya. Fanya Jambo jipya rohoni mwangu, umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya rohoni mwangu. Wewe Bwana, umba jambo jipya
Leo tunabadilisha. Kuna vitu vipya unaenda kutengeneza.
Fanya jambo jipya, fanya
Yes.
jambo jipya
Rohoni.
Rohoni mwangu.
Yes.
Bwana umba jambo, umba
jambo jipya
rohoni mwangu. Yeah.
Sema, Baba Mungu, leo nimejua na kufahamu hii siri katika ulimwengu wa roho. Nimejua kuna matamshi yalitamkwa. Nimejua kuna asili inafuatilia. Lakini leo hii, kwa sababu nimeketishwa sehemu aliyoketishwa baba yangu, nimeketishwa alipoketishwa Yesu, sio falme, sio sultani, sio mapepo, sio majini, sio mapepo, sio madhabahu zenye uwezo wa kunifikia. Na hapo nilipoketishwa, nina mamlaka katika ulimwengu wa roho wa kubadilisha kile ninachokitaka, kile kinachokitaka kitakavyokuwa. Ninarudi kwetu miaka elfu na elfu, wakati wametamka na kusema mimi sitafanikiwa, mimi nitakuwa fukara, mimi nitakuwa wa chini, mimi nitadharaulika, mimi nitakuwa na kiburi, mimi nitakuwa na hasira, mimi nitakuwa tasa, mimi nitakuwa mtu nisieleweka. Kwa damu ya Yesu ninarudi nyuma na kutoa hiyo sadaka ya hiyo damu. Ninafuta hayo maneno kama ulivyofuta kwa Lawi kupitia sadaka walivyokuwa Misri, wakachinja wakapaka kwa ajili ya Lawi, asiwe mtu wa kawaida, asiwe mtu wa hasira, awe kuhani wao. Kila walichokisema, kila walichokipanga kifanikiwe, ninakifuta na kiondoa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa. Futa, futa. Yes. Wakafuta, wakafuta wana wa Israeli. Damu ilikuwa kwa ajili ya watoto wa kwanza ambao ni makuhani, ambaye ni Lawi.
Kumbe wanamuondoa kwenye asili. Kumbe ninafuta kwanza damu kwenye miimo ya nyumba ya baba zetu, damu kwenye miimo ya nyumba ya mama zetu, damu kwenye miimo kazini kwetu, damu kwenye miimo biasharani kwetu. Ninafuta, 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 ninafuta. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ulivyotamka kwa Musa na ukamwambia nitengee kabila la Lawi, hawa ni makuhani wangu. Ulitamka kwa neno lako, na leo hii ninatamka kwa neno lako kupitia kinywa changu ile hatima ninayoitaka kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa vijukuu vyangu. Leo hii katika hii madhabahu nikiwa nimesimama, ninabadilisha asili ya kwetu, ninabadilisha hatima ya kwetu, ninafuta ile mistari, ninafuta zile laana, ninabadilisha na kuwa baraka. Ninazitamka sasa kwamba mimi na uzao wangu tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Jina letu litakumbukwa katika hii nchi. Jina letu litawekwa kwenye kumbukumbu kwenye ukoo wetu. Jina letu litakuwa msaada kwa wengine. Kwenye magonjwa ninabadilisha, inakuwa afya. Kwenye umasikini ninabadilisha, naweka utajiri. Kwenye ujinga ninabadilisha, naweka hekima. Kwenye kushindwa ninabadilisha, naweka ninaweza. Kwenye kila baya ninalibadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Ewe mbingu, ewe ardhi, sikia, nimebadilisha hatima ya kwetu kuanzia sasa. Hebu tamka hatima ya kwenu, badilisha kile unachokitaka. Ninaondoa umaskini kwetu, ninauondoa umasikini kwetu, ninauweka utajiri, ninauweka utajiri. Baba, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, sio maskini kama wenzangu. Baba, nimeubadilisha ulimwengu wa roho. Sikia falme na mamlaka, sikia wachawi, sikia wa kwetu, mizimu ya kwetu, sikia. Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri. Mimi sio masikini, mimi sio masikini, mimi sio wa kushindwa, mimi ninaweza. Badilisha hiyo hatima, badilisha hiyo hatima, badilisha hiyo hatima. Tamka maneno hayo walitamka ya wewe kuwa mtu wa mwisho, ya wewe kushindwa. Wewe ni kuhani sasa hivi. Tamka hayo maneno, badilisha hiyo hatima, badilisha hiyo hatima, badilisha hiyo asili, badilisha hiyo asili, badilisha hiyo asili. Ondoa hizo hasira, ondoa huo uvivu, ondoa huko kushindwa. Hebu jitamkie, jitabirie. Mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, nitakaa na wakuu. Nimezaliwa katika zizi la ng'ombe, lakini sitakufa katika zizi la ng'ombe. Nimezaliwa katika umasikini, lakini sitakufa katika umasikini. Nimezaliwa katika magonjwa, lakini sitakufa katika magonjwa. Mimi ni mtu mkuu. Godfrey, wewe ni mtu mkuu. Godfrey, wewe ni mtu mkuu. Godfrey, wewe ni mtu mkuu. Dunia itakujua, Dodoma itakujua, kwenu watakujua. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Zile nyota zinaanguka chini yako, mwezi unaanguka chini yako. Wewe ni mkuu, wewe ni zaidi ya hizo nyota, wewe ni zaidi ya huo mwezi, wewe ni mkuu.
Wakuu humu ndani. Ninaona wakuu kwenye maofisi humu ndani. Ninaona wakuu kwenye biashara humu ndani. Ninaona wakuu humu ndani. Kama wewe ni mkuu, piga kelele. Sema mimi ni mkuu, mimi ni mkuu, mimi ni mkuu. Ninaona malango ya ofisi yanakuachilia. Malango ya hiyo ofisi yanakuachilia. Malango ya hiyo biashara yanakuachilia. Malango ya afya yanakuachilia. Kwa sababu ya ukuu uliotengeneza leo. Kwa sababu ya ukuu uliotengeneza leo. Malango ya kuzimu yanakuogopa kwa sababu ya huo ukuu. Pokea huo ukuu. Pokea huo ukuu. Pokea huo ukuu. Pokea huo ukuu. Wewe sio tasa. Wewe sio tasa. Wewe una watoto. Wewe una watoto. Wewe una vijukuu. Yes, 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 yes. Wewe ni mtumishi wa Baba. Wewe kanisa lako halitakuwa la kifukara. Huduma yako haitakuwa ya kifukara. Huduma yako itachanua. Huduma yako itaongezeka kwa sababu wewe ni mkuu. Kwa sababu wewe ni mkuu. Pokea huo ukuu. Pokea huo ukuu. Pokea huo ukuu. Wale wakuu kama mimi, piga kelele. Wale wenye ukuu ndani yao wanaoamini, piga kelele. Piga kelele, mshangilie Baba. Upigie kelele huo ukuu. Furahia huo ukuu. Hiyo asili imebadilishwa. Hiyo asili imebadilishwa. Hebu mshukuru Baba. Amebadilisha. Amebadilisha asili yako. Amebadilisha asili yako. Amebadilisha huo masikini. Amebadilisha afya yako. Wewe hautaumwa hiyo kansa. Hautaumwa hivyo vidonda. Hautaumwa hilo tumbo. Wewe ni mkuu. Yes, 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 yes. Udhaifu haukai. Haukai kwa wakuu. Udhaifu unakaa kwa wanyonge. Wewe sio mnyonge. Wewe sio mnyonge. Wewe sio mnyonge. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema kwa wema.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Yes. Hebu mshukuru Baba.
Oh, nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema
Yes.
kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele milele nami.
Hebu mshukuru Baba. Hebu mshukuru kwa kila alichokifanya leo.
Amina. E Bwana, nitaimba, nitaimba sifa za mbele, nitaimba milele
Milele na milele.
na milele.
Amina.
Yesu, kwa maana fadhili
Kwa maana
zako
zako
milele na milele. Amina. Oh, kwa maana zako milele na milele, milele na milele, milele na milele. Nitaimba sifa zako Bwana,
mbele ya
nita
vyombo vitulie, tupaze sauti tu. Hebu mwambie Baba, ehe.
kwa maana fadhili
Yes. Amebadilisha wakati wako uliopita.
Amebadilisha asili yako. Amebadilisha kwenu.
Kwa maana
Imba tena. Declare, declare, declare.
zako zadumu milele na milele.
Wewe sio mnyonge tena. Wewe sio fukara tena. Kila unachojiona nacho sicho ambacho unaenda kuwa. Declare, declare, declare.
Nitaimba, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote.
Yes.
Oh, nitaimba sifa zako mbele,
Imba kwa sababu amebadilisha. Amebadilisha jana yako.
kwa maana
Amebadilisha juzi yako. Amebadilisha asili ya kwenu. Ye pa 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 pa.
zako
Raka kaka kaka kaka.
hey, milele. Amina. Nakiri tena ya kwamba kwa maana fadhili zako milele na milele.
Ninauangalia wakati uliopita alafu ninaucheka. Ninaiangalia jana yangu, ninaicheka. Ninaiangalia juzi yangu, ninaicheka. Kwa sababu ya jana sio ya kesho. Kesho is a bright star. Yes, ni nyota inayong'aa. Ninaitamani kesho yako. Ninaitamani kesho yangu. Baba amenibadilisha. Baba amenipa mwanzo mpya. Ameliondoa lile jiwe, nimetoka mule kaburini. Ameliondoa lile jiwe, nimetoka kule chini. Ameliondoa lile giza, ameweka mwanga wake. Ameniondoa kwenye kudharauliwa, ameniketisha na wakuu. Ameniondoa kwenye kuchekwa, amenipa kicheko. Ameniondoa kwenye kutukanwa, amenipa ushindi. Ameniondoa kwenye ufukara, amenipa utajiri. Ameniondoa kwenye magonjwa, amenipa afya. Ninamshangilia huyu Baba. Amebadilisha, amebadilisha, amebadilisha. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Hebu ruka ruka, shangilia. Kwa mamlaka ya kikuhani niliyopewa, ninatamka katika jina la Yesu, ili anga lisikie na hii ardhi isikie. Chochote ulichokisema ninakipigia muhuri katika jina la Yesu. Chochote ulichokitamka ninakiwekea muhuri katika jina la Yesu. Kikawe kabla hujaingia kaburini. Watoto wako wakafurahie wewe kuletwa duniani. Wajukuu wako wakalifurahie jina lako. Wakasema sisi ni wa mama fulani. Wakasema sisi ni wa baba fulani. Kwa sababu siku ya leo umebadilisha hatima ya kwenu. Kwa sababu siku ya leo umebadilisha hatima ya kwenu. Kwa sababu siku ya leo umebadilisha asili ya kwenu. Mungu akakupe kicheko. Mungu akakupe kufurahi. Katikati ya watesi wako kainuke. Katikati ya matajiri na wewe ukawepo. Katikati ya watesi wakaseme hakika Baba amefanya kwangu. Kicheko kikawe kwenu. Kicheko kikawe kwako. Ninaiondoa hiyo huzuni, ninaiwekea kicheko. Ninaondoa kukataliwa, ninaweka kukubaliwa. Iko kibali kiende na wewe. Iko kibali kiende na wewe. Hii semina ikawe mwanzo mpya. Hii semina ikazae matunda. Hii semina ikazae watoto. Hii semina ikazae kwenye biashara yako, ikazae kwenye kazi yako, ikazae watoto wako wakajue wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu imekuwa kila ulichonituma kufanya nimefanya. Baba, asante, imekuwa. Dodoma itamjua huyu mtu, Tanzania itamjua huyu mtu, ofisini kwao watamjua huyu mtu, kwenye biashara watamjua huyu mtu. Jina lake limebadilishwa, kazi yake imebadilishwa, biashara yake imebadilishwa, mume wake amebadilishwa, mke Mke wake amebadilishwa, watoto wake wamebadilishwa. Pokea kwa jina la Yesu. Kila aliyekanyaga sehemu mbaya, hatua zake ninazisafisha sasa kwa jina la Yesu. Hizo hatua zako hazitakwenda katika uharibifu. Hizo hatua zako hazitagongwa na nyoka. Hizo hatua zako hazitakwenda sehemu ya mauti. Hatua zako zitakwenda sehemu ambayo Mungu amekuandalia. Mikono ya mapoza mwisho wake tumeuzika. Hiyo mikono haitatoa mapoza tena. Hiyo mikono haitatoa mapoza tena. Mikono itatoa matunda. Mikono itazalisha. Utafurahia kazi ya mikono yako. Utafurahia baraka za mikono yako, kwa sababu Baba ameitoa kwenye hayo makaburi, ameitoa huko chini. Hiyo ni mikono iliyo wazi sasa hivi. Pokea hizo baraka kwenye hiyo mikono. Baba, asante. Leo ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 5, Baba asante kwa sababu umebadilisha asili zetu, umebadilisha vitu vya kwetu, umetupa mwanzo mpya, umetupa mwanzo mpya. Tutakaa katika hema yako, ile hema uliyotuandalia. Wa madhabahuni tutakaa, wa kwenye biashara watakaa, wa kwenye kazi watakaa, kila mtu kwenye hema yake Baba umemwandalia. Chukua sadaka yako.